Serikali imeiagiza Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kuhakikisha inafuatilia fedha za mikopo ya wanafunzi zinazopelekwa vyuoni na kusisitiza kuwa vyuo vinatakiwa kuhakikisha fedha hizo zinalipwa kwa wanafunzi ndani ya siku 7 mara baada ya kupokea kutoka bodi. Kuringe Mongi anaarifu kutoka Dodoma.
Agizo hilo limetolewa bungeni mjini Dodoma na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Injinia Stella Manyanya wakati alipokuwa akijibu swali la msingi la mbunge wa Tumbe Bwana Rashid Ali Abdalla aliyetaka kujua serikali inafanya jitihada gani kuhakikisha inaondosha usumbufu kwa wanafunzi kupata mikopo yao.
Aidha, wizara yangu imeagiza Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kufuatilia kwa karibu fedha zinazopelekwa vyuoni zinawafikia wanafunzi kwa wakati. Sambamba na hilo, ili kuratibu upatikanaji wa taarifa za wanafunzi kwa wakati, kila chuo kimeelekezwa kuwa na dawati maalum la mikopo pamoja na afisa mikopo mwenye uwezo kushughulikia changamoto mbalimbali za mikopo ya wanafunzi.
Hata hivyo, pamoja na jibu hilo, lakini mbunge huyo wa Tumbe akahoji juu ya malalamiko ya familia zenye kipato cha chini kukosa mikopo kwa watoto wao.
Wameshindwa kupata mikopo hiyo na kuendelea na masomo yao, jambo ambalo linawadhoofisha wanafunzi wenyewe, lakini pia linadhoofisha familia zao na taifa kwa jumla. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaeleza nini wananchi kuhusiana na madai haya?
Na hiyo ni kutokana na uhalisia kwamba nchi yetu inayo mahitaji mengi katika sekta mbalimbali. Lakini hata hivyo, nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutambua tatizo hilo. Katika mwaka huu wa fedha tulikuwa na bajeti ya shilingi bilioni 306 tu, lakini baada ya kuingia kwake madarakani ameweza kuongeza shilingi bilioni 132, 299 na 67 na 500.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.